Mbowe mzee wewe, ushachoka wewe. Alo, mimi sijachoka eh. Sasa tuheshimiane. Mimi sijui kigezo gani kinatumika kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe? Mimi na uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja bila kula. Namtaka huyo mwenye hiyo energy anayosema anayo kumzidi Mbowe. Ni hivi, ukomo wa madaraka ni kitu muhimu, lakini nataka niufafanue kidogo. Kwanza, ndani ya taasisi yetu kuna uchaguzi. Kuna chaguzi. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia.
Wakampigia makofi wafuasi pale. Hizo ni hekima unazozungumzia.
Nilikuwa namaanisha kwamba kwenye hotuba yake ukiitathmini ni hotuba ambayo imejengwa katika kuonesha muktadha kwamba bado ana nafasi, anahisi kwamba ana nafasi ya kuweza kuongoza chama cha Chadema.
Okay.
Na unajua kuna principles za uongozi au kanuni za uongozi tunasema kwamba kiongozi tunamchagua kwa kuzingatia dhana mbili kubwa. Dhana ya falsafa ya wakati na mahali. Tupo mahali wapi na tunamhitaji nani ili aweze kufanya nini.
Okay.
Kwa mazingira ya kisiasa ukiyatazama na mazingira ya siasa za Tanzania ni kwamba yeye anahisi kwamba bado ana nafasi ya kuweza kukiongoza chama Chadema.
Sawa.
Na ukifuata tathmini Sam na mtu ambaye anashindana naye, kwanza ni kwamba Mbowe ameonyesha kwamba yeye ni diplomat zaidi, kwamba ni mtu ambaye ni mwanadiplomasia, kwamba anaweza kutumia medani mbalimbali za kuweza kupambana na wapinzani wake, kwa maana kwamba anaweza kutumia masuala kama mazungumzo, negotiation, anaweza akapoteza ili aweze kupata, anaweza kwa mfano akatumia mbinu mbalimbali kuweza kufikia kile ambacho kama chama kinaweza kukipata.
Ndio.
Lakini ukijaribu kutazama kwa mshindani wake Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lissu ni kiongozi ambaye ni radical, ni mtu ambaye ana msimamo, yani mtu ambaye anaamini katika misimamo na yes, hii nyeupe atasema ni nyeupe, hii ni nyeusi atasema ni nyeusi.
Hivi ni hivi. Nyeusi.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia quality za viongozi wawili, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Lissu ni kiongozi ambaye ni radical, kwamba ni mtu ambaye anaamini kuna siasa za misimamo, anaamini kuna siasa za harakati.
Mikali.
Lakini ukimsikiliza Mheshimiwa Mbowe anakupa taswira kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa ni flexible, kwamba anaweza akabadilika kwa mazingira ya kisiasa. Sasa ukitaka kumpata kiongozi ni kwamba, na ukizingatia zile sifa, ni kwamba sasa unamuhitaji nani kuna hayo mazingira ya kisiasa kuna chama chenu na ushindani wa watu wenu au wa watu wengine muweze kukivusha chama. Kwa nafikiri hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo kuna uchaguzi ukiutathmini utaenda kuhusisha viongozi ambao cha kwanza mmoja ana urithi mkubwa ndani ya chama, kwa maana ile legacy ya chama, lakini mwingine ni kiongozi ambaye ana umashuhuri. Unajua kuna chama cha Chadema ukitazama sasa hivi Mheshimiwa Lissu ni kiongozi ambaye ana umashuhuri zaidi kuliko watu wengine. Utazama umaarufu wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo fumbo lipo hapo. Kuna mmoja ambaye ana urithi mkubwa ndani ya chama na kuna mwingine ambaye ana umashuhuri mkubwa ndani ya chama.
Ya chama.
Na hata ukiangalia ile tunasema intelligence yake, uwezo wake wa udadisi, uwezo wake wa fikra, uwezo wake wa kupambana na mambo, huwezi kudinai hiyo sifa ya Lissu kwamba ni mtu ambaye hicho kitu anacho. Lakini vile vile ukiangalia historia ya chama na mapitio ya chama cha Chadema, bado vile vile nampa sifa Mheshimiwa Mbowe kwa sababu namna ambavyo alivyokitoa chama kuna mazingira mbalimbali ya kisiasa na mipitio mbalimbali ya viongozi. Kwa hiyo kimsingi utakuwa ni uchaguzi mgumu sana sana sana. Lakini ndio maana nikasema kwamba mchakato wa uchaguzi wa Chadema na kuchukua fomu, kuto kuchukua fomu haitakuwa na maana. Maana kubwa itakuwa pale matokeo yatapotoka.
Okay.
Kwamba ameshinda Mheshimiwa Mbowe au ameshinda Mheshimiwa Lissu.
Please.
Hapo ndo kuna fumbo kubwa sana kwamba chama Chadema kitakuwa kwenye hali gani pale ambapo kama Mbowe akishinda au Lissu atashinda.
Okay. Akishinda.
Na nikwambie Sam ni kwamba kama akishinda Mheshimiwa Mbowe au kama akishinda Mheshimiwa Lissu, bado Chama cha Mapinduzi kitakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu akishinda Mheshimiwa Mbowe, taswira ya huku nje ni kwamba ni kiongozi ambaye amekaa muda mrefu madarakani, Kwa hiyo taswira ya demokrasia na taswira ya utawala bora ambao wanaipigania wao haionekani ndani ya chama chao. Lakini ukimtazama kama akishinda Mheshimiwa Lissu, bado vile vile itakuwa ni faida kwa CCM, kwa sababu ukitazama, nimesema juzi kwamba siasa za Tanzania zimepitia hatua tatu. Political awareness, ufahamu wa kisiasa miaka ya 90, political change, hamu ya wananchi kutamani mabadiliko miaka ya 2010 mpaka 2015, na sasa hivi tumeingia kwenye dhama za political development, siasa za maendeleo. Kwa hiyo wananchi wengi wanatamani mwanasiasa aweze kutafsiri siasa kuweza kuletea maendeleo, sio harakati. Wananchi wengi wamechoka na harakati, wamechoka na vuta nikuvute. Kwa hiyo akishinda Mheshimiwa Mbowe, wananchi watahoji kwamba ni chama ambacho kinataka demokrasia, lakini wenyewe ndani hawaonyeshi demokrasia. Akishinda Mheshimiwa Lissu, watasema kwamba anakuja na siasa za harakati, siasa za radical ambazo sasa hivi wananchi wanatamani siasa za maendeleo. Kwa hiyo nikasema kwamba fumbo kubwa la Chadema, akishinda Mheshimiwa Mbowe na akishinda Mheshimiwa Lissu, chama chao kitakuwa kipo katika hali gani kuelekea uchaguzi mkuu?
No. Baba, sio mchezo. Sasa ili mbugi ukijaribu kutazama sasa, kwa sababu nimejaribu kufuatilia watu ambao wako upande wa Lissu, ni watu ambao walitakiwa wawe labda upande wa Mbowe, labda ukijaribu kuangalia hivyo. Sasa